Mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 23 wa mwezi wa 12 2024, mwezi wa mwisho kabisa Disemba 31, tunamaliza mwaka huu 2024 kuingia 2025. Hasa leo ni siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu nzuri ya tarehe 23 mwezi wa 12 2024. Karibu tena kupitia Nteze Media. Nteze Media inakuletea taarifa zote za michezo ambazo zinashika hatamu hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa wale ambao wanataka kufuata taarifa zetu kupitia Nteze Media, unaweza ukasubscribe, wa comment, ukalike na ukashare, mambo yakawa ni mazuri kabisa, ukapata taarifa zetu kupitia Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Lakini pia Nteze Media ina page zake katika mitandao ya kijamii kule Instagram Nteze Media TZ, lakini pia mimi nitafute kwenye Instagram @HassanSimba_TZ, lakini kwenye Facebook ni HassanSimba_TZ, lakini pia Instagram Hassan Nteze Junior. Mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Sasa siku hii ya leo tarehe 23 mwezi wa 12 2024 kuna mambo mazuri nimekuletea kupitia Nteze Media. Kumbukwe tarehe 15 mwezi wa 12 2024 limefunguliwa dirisha dogo la usajili hapa nchini Tanzania kwa lengo kubwa vilabu kuboresha vikosi vyao katika mashindano haya ya ligi kuu bara na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa Young Africans Club bingwa barani Afrika na Simba Sports Club kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Simba Sports Club baada ya kukamilisha usajili wake wa Elie Mpanzu siku ya tarehe 15 mwezi wa 12 2024, pia tumeona mchezaji huyo ametumikia mchezo wake wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar pale mkoani Bukoba, na siku ya kesho mnyama Simba adondoka dimbani tena kukipiga dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Pia siku hii leo imekuletea taarifa nzuri kabisa ya usajili. Simba Sports Club wako mbioni kukamilisha deal la mchezaji wao mpya anaitwa Allan Okello kutokea pale nchini Uganda. Ni mchezaji wa kimataifa muhimu sana kikosi cha Simba Sports Club, na huenda mnyama Simba akamilisha usajili huo wa Allan Okello. Allan Okello ni nani? Amezaliwa mwaka 2000 mwezi wa 7 tarehe 4, na mpaka mwaka huu ametimiza miaka 24. Kijana mdogo bado ana energy, ana nguvu na bado ana uwezo wa kupigania namba katika kikosi cha Simba Sports Club. Allan Okello anacheza position ya midfield attack, yani kiungo mshambuliaji. Pia ana historia kubwa sana katika soka la Uganda na pia ana mchango mkubwa katika timu ya Uganda The Cranes. Kumbuka Uganda The Cranes imefuzu kombe la AFCON ambayo itafanyika pale nchini Morocco mwaka 2025 mwezi Disemba mwakani. Kwa hiyo Allan Okello alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesaidia kikosi hicho cha Uganda kufuzu makombe la AFCON ngazi ya mataifa hapa barani Afrika. Allan Okello nimesema hapo mwanzo anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji, ambapo Simba Sports Club wanaamini ataongeza kitu ya kikosi hicho cha Simba Sports Club, klabu yetu pendwa kabisa hapa nchini Tanzania. Allan Okello huenda akamisha deal hilo katika kikosi cha Simba Sports Club. Pia nikukumbushe Allan Okello amechangia timu yake ya Vipers United kwa ya Vipers United na amechangia kikosi hicho cha Vipers United kufanya vizuri katika msimu wa 2023 2024. Pia kumbukwe Allan Okello ana takwimu nzuri katika mchezo wake, amefanya vizuri zaidi na pia ana uwezo wa kuchangia mabao katika kikosi chake cha Vipers United. Lakini pia nikukumbushe Allan Okello ni miongoni mwa wachezaji ambao wamebingwa katika timu zake ambazo amepita na pia amefanya vizuri. Kumbuka mwaka 2016 2017 Allan Okello ni miongoni mwa wachezaji ambao wamechukua ubingwa katika ligi hiyo ya Uganda. Lakini pia 2018 2019 alifanikiwa pia kuchukua ubingwa katika ligi ya Uganda. Allan Okello, je, ni chaguo sahihi katika kikosi cha Simba Sports Club? Dondosha comment yako hapo, mimi nitaisoma. Mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Allan Okello mchezaji kimataifa kutoka hapa nchini Uganda na ni mchezaji mzuri ambaye huenda akaongeza kitu katika kikosi cha Simba Sports Club. Baada ya Elie Mpanzu, sasa ni Allan Okello katika kikosi cha Simba Sports Club. Mimi naitwa Hassan Nteze Simba. Pita Instagram yangu kule Hassan Nteze Junior, Facebook na Instagram ni Hassan Simba_TZ, lakini pia page yetu ya Nteze Media ni Nteze Media TZ kule Instagram. Mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Wanasema subscribe, comment, like na kushare ni bure kabisa. Utasubscribe, comment, like, kushare ili kuwezesha taarifa zote kupitia Nteze Media zikupite na usikose taarifa zote kupitia Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Mimi naitwa Hassan Nteze Junior. Hii ni Nteze Media.